Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tupendane, kipindi ambacho tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi ambayo lengo lake ni kutengeneza familia bora, imara, ambazo zitaleta kizazi salama kilichojaa upendo, furaha na amani. So, jana tulizungumzia couple ya Harmonize na Kajala, na kama kawaida tulishare kwenye platform zetu. Mimi kwenye status yangu nilipata comment kwa watu ambao kabisa, yani unajua status wanaview watu unaowajua, umewasave kwenye simu. Watu wakawa wananiambiaje, hizo ni Range Rover hizo zimemrudisha Kajala. Nikasema jamani. Anyway, mimi sifikirii hivyo, lakini ndio nikashtuka kwamba kumbe kuna mitazamo kama hiyo. Kuna watu wanaamini kwamba Kajala amerudi pale kwa ajili ya Range na sio mapenzi, kama sisi tulivyokuwa tumeiaddress kwamba kwanza Harmonize alionyesha mfano mzuri wa kuonyesha kwamba aligundua makosa yake akayajutia na akaomba msamaha ambao hatujui sirini aliomba vipi, lakini hadharani aliomba msamaha ambao sio kawaida wanaume wetu hawa kufanya kitu kama hicho, ambacho mimi ndio kilikuwa kimenivuta sana, kilinishika sana, jinsi ambavyo alikuwa na struggle kuomba asamehewe aweze kurudiana na mpenzi wake. Na pia kwa Kajala nikapenda alivyokuwa ameweka mguu chini kwamba yeye sio tu mwanamke wa ovyo ovyo, kwa maana ya kwamba yani unaweza tu kumfanyia yani shit zozote zile alafu ikawa rahisi tu kurudi. Sio mwanamke wa hivyo. Nikapenda alivyokuwa tough kuonyesha kwamba yeye ana value zake ambazo sio za kipesa. Yaani wakati nasema value ya mwanamke sio about range, sio masuala ya hela, kwa sababu hela kila mtu anaweza kutafuta hela, na mimi naamini Kajala ni mjasiriamali, anafanya kazi nyingi tu, namuonaga ni mwanamke ambaye amesimama, mimi naamini hivyo, sio tegemezi. Kwa hiyo sikuwa naona kama pale alikuwa anatafuta range au vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na material, isipokuwa alikuwa anaonyesha thamani yake kama mwanamke, ile ya kuheshimiwa na kuwekwa pale. Yani mtu ambaye unaamua kwa naye basi akupe thamani yako, akupe heshima yako. Hicho ndio nilikuwa naona anakidemand, anakitaka, anakihitaji, anataka kukiona kwa mtu ambaye anataka kuwa naye. Lakini sasa ndio nikaona kuna watu wanasema sio hivyo, ni mambo ya range. Karibu. Ikanifanya nikafikiria, nikasema hivi
Wengi waliokuwa walisema hivyo ni wanawake au wanaume?
au ni wanawake.
Wengi wanawake ndio walisema hivyo.
Wachache walio comment kwangu ni wanawake.
Ndio nasema wanawake, wanaume.
Ni wanawake.
Wivu.
Anyway, yeah, in a way ni wivu, lakini pia unajua wanawake pia sawa.
Wivu. Mara ya nne, ya tatu wivu na wivu tena.
Wivu, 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 wivu tena.
Haya, wivu, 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 wivu tena.
Ila kingine, okay.
Ngoja niseme kitu kimoja. Very simple. Kuna watu wangapi unaojua wewe wako kwenye mahusiano wanaachana wanarudiana wanaachana wanarudiana? Watu wangapi? Wengine wanarudiana kwa mipango tofauti, ya kukurupukiana tu usiku, wengi.
Wengi. Wengi. Wengi. Wapo wengi sana.
Kwa hiyo kulikuwa kuna shida gani au kungekuwa na picha gani kama Kajala angemrudia Harmonize? Kwa sababu yani kwa kikawaida tu. Wao wanasema issue ni range, si ndio?
Ilikuwa kawaida.
Issue ni range. Kuna watu wangapi wanarudiana tu bure bure bila kitu chochote ambao walikuwa kwenye mahusiano?
Wengi. Wengi.
Sasa kwa nini yeye lazima hiyo ni kwa sababu ya range? Yeye hawezi tu kumrudia Harmonize kwa sababu walikuwa wote pamoja.
Wanaweza.
Wivu na ujinga. Haya, hiyo namba moja. Namba mbili. Kajala tayari nilisema mimi jana.
Ya, ulisema vizuri sana.
Kuna wanaume wanafikiri wanawake wa sasa ni kama wale wa zamani wanaotaka sijui waonge magari. Umeona, wanawake wa kizamani wana mentality za kizamani wanaotaka rudi na swala. Wanawake wa sasa hivi wao kimipango ya maendeleo, wanataka waendelee wao na ndoto zao, lakini pia wanataka mapenzi kwenye mahusiano. Wanataka huba, wanataka kupewa attention na kuheshimiwa. Sijui umenielewa hapo.
Well, sasa, anyway.
Kwa hiyo, yani ndo nataka nirudi hapo kwamba kwa hiyo sisi tunachokisema ni kimoja kikubwa. Whether kuwe kuna range kusiwe na range. Kajala alishakuwa na Harmonize. Walishakuwa pamoja. Hayo marange yalikuwa wapi? Mnajuaje kama hayo marange aliyaona au hakuyaona huko nyuma? Sijui unanielewa? Kwa sababu wangekuwa wamekutana leo afa akampa hayo marange wangesema nini? Ah, huyu kakubali kumuoa tu kwa sababu ya marange. Sasa hivi wamerudiana ambao walikuwa pamoja huko nyuma bado wanasema marange. Ndio maana nasema nini? Wivu.
Wivu, wivu.
Mhm.
Point kubwa ni hivi, Harmonize alifanya kosa, kama alifanya kosa, mimi sikuwepo, sijui.
Mhm.
Kwa hiyo nisubiri niseme quick tu nimalizie, huo ndio utamalizia.
Sasa naomba tena hapo, ngoja niseme kitu. Kulikuwa na hiyo comment ya kosa. Kuna mtu alikuwa analireti kosa lake kwamba mtu ambaye amediriki kufanya kitu kama hiki unawezaje kumrudia? Yeah. Kwa hiyo wewe achana na ni kosa gani, lakini kuna baadhi ya comment niliziona kwamba mtu ambaye amediriki kufanya kitu kama hiki unawezaje kumrudia?
Sasa Sasa kuna watu hapa wanapigwa mpaka wanauawa kwa mahusiano.
Mhm.
Wamediriki vipi kukaa hadi wanauawa?
Mhm.
Point yangu ni hii.
Yeah.
Mahusiano ya watu wawili, uamuzi wa mtu mmoja, wewe ni nani umpangie?
Thank you.
Wewe who are you umpangie?
Mhm. Mhm.
Yeye mwenyewe muda wote ambao alimkataa kwa sababu ya hilo tendo, ameenda kumwomba msamaha, hatujui alimwambia nini.
Mhm.
Hatujui amemthibitishia nini. Hatujui alichokiongea.
Mhm.
Kwa hiyo kwa nini wewe leo umpangie mtu eti kwa sababu yeye kuna watu wanachitiwa na bado wako kwenye mahusiano, wanasamee na wanaweza kuendelea.
Kwa kosa kama hili. Yeah.
Kuna mtu kafungiwa tu mlango usiku, wameachana.
Mhm.
Kila mtu ana threshold yake ya kuhandle pain na disappointment kwenye mahusiano.
Sasa hilo neno ulosema please, ulikuwa unamaanisha nini? Kuna watu pia wanasema jitahidi maneno yako uyafafanue kwa Kiswahili.
Bwana, sasa tatizo Kiingereza tabu, Kiswahili tabu.
Ah, basi ongea kwa maneno mengine mengine tujaribu kuelewa hiyo.
Haya. Yaani kila mtu ana uwezo wake au ana, yani kila mtu ana uwezo wake wa kudili, yani wa kuweza kuchukua maumivu na jinsi ya kuyaweka na kuyakubali au kuyakataa au kudili nao.
Mhm.
Ina maana gani?
Okay. Kosa ambalo mimi naweza kuliona big deal kwa mtu mwingine anaweza akaliona la kawaida na akaweza kulisamehe.
Kwamba ina maana gani? Ehe. Akaliona dogo. Akalisamee likapita.
Alright.
Cha muhimu kwa kitaalamu kwenye mahusiano tunasema hivi, very importantly, mpenzi wako akikukosea usirudiane naye kama hauwezi kuondoa hicho kitu kisiwe kinaingilia kwenye mahusiano yenu. Yaani ukiweza kukiondoa hicho kitu, msamehe kwa kitu chochote.
Kwa maana ya kusamehe.
Lakini kuna wengine is so painful hawawezi kukisahau kwa sababu kinachotokea watarudiana, lakini bado ataanza yani kuna vitu vitakuwa vinagoma kwa sababu bado ana ile hasira ya kile kitu alichokifanya. Lakini wewe ukiweza kusogeza ile pembeni ukaridhika, muendelee, basi mahusiano yenu hayana neno kwa sababu wewe umeweza kusamehe na kusahau.
Alafu kuna wengine wanaomba msamaha wa kweli.
Umeona?
Kuna mtu mwingine ambaye kweli hatarudia tena hicho kitu.
Kuna wengine haina neno. Yaani tatizo ni hivi, watu waelewe kitu kimoja, very serious. Msamaha wa kweli au wa uongo, mtu ambaye anatakiwa aamue ni yule aliyotendwa, kwa sababu yeye ndo anajua kama hicho kitu ataweza kukisamehe na kuendelea na hayo mahusiano au hawezi. Kwa sababu kama huwezi, usiendelee nayo mahusiano, utakuwa unamchukia yule mtu kwa ndani na mahusiano yenu you will never be the same. Utakuta tu ghafla unamchukia, unamkasirikia bila sababu yoyote, kwa sababu bado ule uchungu unao. Lakini ukiweza kusamehe, ukakitoa kabisa kisiwaingilie, then you move on. Kwa hiyo point yetu ni kwamba wewe ni nani kusema kwamba eti kile kitendo alichofanya Harmonize Kajala hakutakiwa kumsamehe? Wewe nani? Wewe nani? Wewe unamjua Kajala moyo wake, unajua hiyo ikoje? Please tusiwaamulie watu vitu. Let's not judge people. Waache wao wenyewe ndio waamue kwamba anaweza kusamehe hichi kitu au hawezi. That's my take.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku sisi wote ni binadamu. Hiyo ndio point kubwa sana nilipenda kwa Kajala kwamba mpenzi wake alivyoamua kumwomba msamaha kwa kadiri alivyo struggle kuuomba, na yeye alirudi kwenye ubinadamu ule kwamba hakuna mkamilifu chini ya jua.
Yeah. Nao
Umeona? Unajua watu wengine, kuna watu wengine wanashindwa kusamehewa kwa sababu kwanza waombe msamaha, kwanza waonyeshe kwamba wametubu makosa yao, wamekosa.
wamekosa.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinawakosti watu wanashindwa kusameheana. Lakini siku zote naamini kwamba binadamu akiomba msamaha wa kweli akaonyesha kabisa kwamba nimekosa na tubu.
Na kwa kumalizia, labda tuseme tu kwamba je, hawa wanaosema ni kwa sababu ya renji, basi akapewa renji, kafanyiwa event, kaombwa msamaha Tanzania nzima, kila media, katreatiwa kama queen. Nyinyi mnaopewa marenji na mnadundwa, au mnapewa marenji wakati hamna mapenzi, hamna mahusiano, mnapewa tu kwa ajili ya mali. Si ni kama mmenunuliwa tu? Au hujanipata? Kuna hao wanaosema
Umenipiga na kitu kizito.
hao wanasema ni kwa sababu ya renji, lakini sasa kama ndo hivyo basi at least Harmonize kaiheshimisha hiyo renji.
Hiyo renji kaiheshimisha, yaani kaitoa kiheshima sana.
Kamuinua, kamchumbia, kamfanyia bonge la event, yani kamuonyesha kwamba yeye ndo malkia wake na renji juu yake.
Ndio maana anasema ni wivu. Kama mwanaume anaona hicho kitu ni kibaya, yeye ni wivu. Wewe una uwezo wa kumpa mke wako range, basi mnunulie kikombe. Mpe kikombe.
Ehe.
Umeona? Mpe kikombe. Kwa wanawake kama ni wivu, yeye hana mtu wa kumfanyia event kama hiyo.
Nilikuwa najaribu kuwaza, mi hivi umeninunulia nini vile?
Wewe nimekujengea hekalu.
Eh. Kale liko wapi?
Mtu aliona.
Basi najaisikiria kapewa renji au kapewa nini?
Naona nataka range naye.
Tunauliza. Maana ni kama vile hawaamini kama kuna mapenzi yani ambayo hayahusiani na hayo marenji, yani mapenzi kama mapenzi tu.
Ndo wataelewa sasa. Si ndo hivi. Amana waende zao huko, wataka mambo ya kishamba hapo.
Wasituchoshe.
Waende zao huko. Jifunzeni
Nini?
maana ya mapenzi na mahusiano.
Thank you. Thank you.